Mwanafamilia wa Lumbasi Simulizi, asante sana. Kama kawaida, uwepo wako na utambua kwa like pamoja na comment. Bwana, leo tuna huyu binti Latifa. Sitaki kumchelewesha sana kwako. Latifa anasema ya kwamba yeye anaitwa Latifa Hemedi Lwinde. Mimi ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto watatu. Mimi ni wa kwanza kuzaliwa, afu nafuata wadogo zangu wawili mapacha, wa kike na wa kiume. Na mdogo ambaye mdogo wangu wa kiume alikuwa anaitwa Adam na mdogo wangu wa kike alikuwa anaitwa Asha. Kwa ujumla tunakuwa watatu. Mi bwana ni Mruguru piwa kabisa kwa baba na mama wa huko Matombo huko ndani ndani huko. Sisi wote watatu tumelelewa na bibi yetu mzaa mama huko Morogoro vijijini. Mimi nilipoanza kujitambua, bibi aliniambia kuwa wazazi walipata ajali wakafariki. Kwa hiyo sikuwahi kuwaona wazazi kabisa wala kuwajua tu wanafananaje. Maana bibi hakuwa hata na picha ya wazazi wetu ya kutuonyesha kabisa. Mimi bwana, kipengele changu kikubwa kilikuwa ni shule. Yaani mimi sikuwa naelewa kabisa shuleni. Yaani sielewi hata kidogo. Mwalimu atafundisha vipi tukifanya mtihani na kuwa wa mwisho? Yaani wa mwisho kabisa. Mpaka wenzangu shuleni wakanipachika na jina, wakawa wananiita Latifa Kilaza. Nikawa sipendi mno kuitwa hivyo. Nakasirika sana, nakuja kusema kwa bibi. Bibi anasema sasa wewe kwani unahisi nini? Wenzio wanakuita kila, yani unahisi kwa nini mpaka wanakuita Kilaza? Eh? Mimi nabaki kimya tu. Sinajua nakuwa mwisho, ila lile jina mimi silipendi, yani lilikuwa linanikwaza sana. Bibi akasema ya kwamba ili wasikuite hilo jina ndio ujitahidi kusoma, usiwe unakuwa mwisho. Au kuna mwanafunzi mwenzio anakuaga wa kwanza wanamuita Kilaza, Kilaza pia. Mimi nabaki kimya tu, sina hata la kujibu. Siku hiyo bwana nikarudi shule. Nikamkuta bibi anapika. Nikasema bibi, mimi sitaki tena shule. Bibi akasema nini? Hebu rudia, sijakuelewa vizuri. Rudia, rudia tena. Alafu wakati narudia unisogelee kwa hapa karibu ndio nikusikie vizuri. Namjua sana bibi yangu. Yaani hapo nikisogea nitakoma. Maana bibi yetu sisi hakuwa anatulea kimideko mideko. Sasa nikasema bibi, mimi naona tu kama napoteza muda tu shuleni. Mimi sielewi, msinilazimishe kusoma mimi. Sielewi jamani, sitaki kusoma. Kwani shule lazima bibi? Ha? Mimi hata naweza nikafanikiwa tu pasipo hata kusoma. Bibi mtoto alikuwa amekaa kimya. Akasema ibilisi mkubwa wewe. Kama hutaki kusoma kwangu hama. Mtoto mdogo kama wewe, kwa hiyo unataka ukae nyumbani tu? Ukae nyumbani kufanya nini? Ha? Latifa, unataka ujazwe mimba, si ndio? Uniongezee mizigo eh? Sasa kwangu hapo ukai. Kama hutaki shule hukai. Si una mashangazi zako eh? Ehe, beba nguo zako na takataka zako zote, nenda kwa ndugu zako. Hapa nitabaki na hawa wanaosoma. Tena naomba usinichanganye kabisa. Likanishuka sho, nikabaki kimya. Ila msikilizaji, kikweli mimi sikutaka kusoma kabisa jamani. Yaani sielewi mimi darasani, sielewi. Basi baada ya bibi kunigomea swala langu, nikasema basi nitapambana hivyo hivyo bibi, nitajitahidi kusoma. Bibi akasema hayo ndo maneno sasa. Tena upambane kweli kweli. Na wadogo zako wafate kwako na waige kwako, au wanakuangalia wewe Latifa. Kwa hiyo nakuomba sana usome kwa bidii. Usinichanganye kabisa. Basi mimi sikutaka kugombana na bibi, nikamkubalia tu ili aishe. Kuanzia hapo nikaanza sasa mambo ya uchimbo. Yaani nikawa staki shule kabisa. Yaani natoka nyumbani vizuri kabisa, naingia vichakani, hapo na manati yangu, nawinda ndege kama mtoto wa kiume. Hayo ndio akawa ni maisha yangu. Ukifika muda wa wenzangu kurudi shule, na mimi ndo narudi. Yaani nipo serious kama narudi shule vile. Hiyo ndio ikawa desturi yangu. Na nikawa sasa sitaki kuongozana na wadogo zangu, maana wote tulikuwa tunasoma shule moja. Ila tu mimi nilikuwa darasa la 6, wao wapo la pili. Na niliwapita kama miaka 5 hivi kuzaliwa wadogo zangu, so nimewacha mbali kidogo. Kwa hiyo ukifika muda wa kwenda shule, nikawa nawaambia nyie tanguleni, mimi nitakuja nyuma. Wakishaondoka ndo na mimi natoka.
Nanyosha njia ya shule, nikifika katikati naingia vichakani kuinda ndege mpaka muda wa wenzangu kurudi nyumbani, na mimi ndo narudi. Hayo ndo akawa maisha yangu. Sikapita miezi mitatu, sina pressure kabisa wala siendi shule. Siku hiyo nimerudi zangu nyumbani, sina pressure kabisa. Nikamkuta bibi akaniuliza, "He, za shule?" Nikasema nzuri tu. Akaniambia, leo mmesoma nini? Akasema leo tumesoma hesabu bibi. Ila nilimjibu lakini nikawa na wasiwasi, mbona leo bibi ana maswali? Wakati mimi bibi huwa haniulizi hata habari za shuleni, haniulizi kabisa. Bibi akaniambia leo nimekutana na Mwalimu Baraka. Ameniambia una miezi karibia 4 hujafika shule. No, nilishtuka ise. Nikasema, bibi, mbona mimi shule naenda, labda yeye ndo anionage. Bibi akasema, hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Maana mjukuu wangu mzuri kila siku unaaga unaenda shule. Itakuwa yule mwalimu kajichanganya tu, hakujui wewe. Mimi nikabaki kimya. Bibi akaongea tena, akaingia ndani. Na mimi nikaachana na hizo habari. Nikawa naendelea na ratiba zangu za nyumbani. Kwa hiyo hiyo siku bibi hakukumbushia tena hayo mambo ya shule. Nikasema, bibi itakuwa hajamwamini Mwalimu Baraka, maana hakuyaongelea tena hayo mambo. Basi asubuhi nikajiandaa kama kawaida naenda shule. Ile natoka chumbani kwangu, namuona na bibi naye anatoka chumbani kwake, kavaa kama anatoka hivi. Kimoyoni nikawaza, bibi asubuhi yote anaenda shamba ama mbona hajavaa nguo za shamba? Bibi akanishika mkono akaniambia tuongozane, na mimi naenda pale kwa Mama Maria. Nikasema hofu hapo ikaniisha. Maana Mama Maria wengi huwa tunapenda kumuita Mama Miria. Wanaelewana sana na bibi. Basi bwana, wadogo zangu pale wamemaliza kujiandaa, tukaongozana nao. Njiani kana piga story tu na bibi, yani sina hata wasiwasi. Nikawaza kimoyomoyo nikasema, yani hapa naenda na bibi mpaka kwenye ile kona, akikata kwa Mama Milia tu pale, na mimi narudi zangu vichakani. Basi tukanyoka mpaka mitaa ya shule. Tulipokaribia shule nilishangaa sana ese, bibi kanikamata mkono kwa nguvu kabisa. Nikasema, bibi vipi jamani? Akaniambia tunaenda shuleni kwenu. Nikashtuka, jamani. Alafu nikaogopa mno. Nikasema, hey, leo siri yangu hapa inaenda kudhalilika. Yaani inaenda kugundulika kabisa. Nikasema, bibi, hivi unamsikiza Mwalimu Baraka kweli? Mimi mbona shule nakuja bibi kila siku? Bibi akasema, wewe kelele. Nitaenda kuthibitisha mwenyewe. Au unaona kila mtu ni mjinga? Unadhani sina habari zako kwamba kuna siku Mama Miri akaniambia kabisa akakuona kichakani muda wa shuleni unawinda ndege. Nilibaki nimetulia tu. Nikasema leo kimeumana. Basi bibi akanikokota mpaka shule kwa walimu wangu wa darasa la 6. Nyie niliumbuka ile siku, maana walimu walimwambia bibi nina miezi 4 sijafika shule kabisa. Bibi alichoka mno, akavuta bakora akaanza kunitandika. Nyie bibi yangu ni anapiga. Alinichapa kwa hasira mno mpaka walimu sasa wakaingilia kuwa aniache ataniumiza. Bibi akasema naomba mniache kabisa, naomba mniache kabisa. Mniachie mimi kabisa. Nahangaika sana kwa ajili ya huyu mtoto. Asome aje kusaidia ndugu zake. Alafu yeye haji shule. Yaani anachezea elimu, si ndio? Basi walimu wakawa wanamsihi sana bibi pale aniache. Wakampoza poza pale, bibi ndo akatulia sasa. Hapo mimi yani sitamaniki. Nina maalama ya bakora, nalia kweli kweli. Mwalimu Baraka akasema, wewe kwa nini ulikuwa hauji shule na ulikuwa unaenda wapi? Akasema, mwalimu, mimi sielewi darasani na wenzangu wananitania mimi klaza, ndio maana nakuwa spendi na inaniuma sana, ndio maana nikawa hivi. Nilikuwa naenda vichakani kuwinda ndege. Mwalimu Baraka akasema, oh, kumbe wewe ni mwindaji eh? Sisi hapa tulikuwa tujui bwana. Nikanyamaza kimya. Akasema, hivi mtoto kama wewe hutaki shule, unataka nyumbani ukafanya kazi gani eh? Sinakuuliza wewe, mbona unakaa kimya, hauna mdomo? Akasema, nisamee mwalimu, nitakuja shule. Basi walimu wengine wakadakia, wakawa wanasema kama ulikuwa huelewi darasani, ulikuwa unawafuata walimu wa kuelekeza ambapo ulikuwa huelewi. Nikasema hapana. Hapo bibi sasa ana hasira kweli kweli na mimi. Nikajua leo uko nyumbani, mbona kitawaka. Sasa nakumbuka walimu walinisihi sana juu ya shule, Na wakaniambia kama nakuwa sielewi, natakiwa nimfuate mwalimu akitoka darasani nimwambie kuwa sijaelewa sehemu fulani na sio kutega na kwenda vichakani huko. Kwanza mimi ni mtoto wa kike, inakuwa haipendezi. Nikasema sawa. Basi niliomba msamaha sana kwa walimu na bibi pale. Sasa Mwalimu Baraka akasema ya kwamba bibi, usiwe na shaka, huyu sasa atakuwa chini yangu. Nitahakikisha anaingia darasani kila siku na anasoma vizuri kabisa, kwa hiyo usiwe na shaka bibi yangu. Bibi akasema sawa. Hapo ananiangalia kwa hasira. Yaani mpaka natamani ardhi ipasuke niingie. Basi bibi akaga akaondoka. Mwalimu Baraka akasema nifate. Tukaenda mpaka darasa ambalo mimi huwa nasoma. Akasema kuanzia leo nikimsikia mwanafunzi yoyote anamuita Latifa Kilaza, atanitambua. Nitamtandika bakora 5 za nguvu. Sasa ole wewe nimuite Latifa Kilaza. Basi hapo nikaona kuna amani fulani hivi nimeipata. Mwalimu akaniambia nenda kakae. Nikaenda kukaa, akatoka darasani. Basi tukasoma, ila ndo hivyo, yani hata mimi sielewi. Yani darasani nilikuwa nini? Ndezi tu yani, kichwa kizito balaa. Baada ya vipindi nikarudi nyumbani. Nikawa na nyata, naogopa. Najua hapa lazima tu bibi atakiwasha. Basi bwana, sikuwa na jinsi, nikaingia ndani. Bibi akaniambia njoo hapa tuongee. Nikasema kumekucha. Nikasogea nikakaa katika mkeka, maana hakukuwa na chochote zaidi ya mikeka tu. Na hata kulala tunalala katika mikeka. Kifupi maisha ni hayakuwa mazuri hata kidogo. Sasa nilivyokaa, bibi akaniuliza kwa pole tu. Akasema, Latifa, kwani unawaza nini kuhusu maisha yako ya baadaye? Akasema, bibi, mimi nawaza nije kufanikiwa, nikusaidie wewe na wadogo zangu. Bibi akasema, vizuri. Haya, nipe njia zako sasa za kukufanya ufanikiwe. Nikabaki kimya, maana sina hata hizo njia zenyewe. Nawaza tu mafanikio, ila sikuwa na njia ambazo nitazitumia kufikia hayo mafanikio. Bibi akaniambia, hauna majibu? Nikasema ndio. Bibi akasema, oh Latifa, elimu ndo mkombozi wako wewe. Elimu ndo nuru yako Latifa. Umesikia? Hayo mambo ya kuwa unatoroka shuleni, sijui unakwepa vipindi. Nadhani unataka kulima kama mimi bibi yako. Unataka kuwa na maisha magumu kama haya Latifa, si ndio? Hivi kwa nini haupambani katika kusoma mjukuu wangu? Kwa nini hujitumi kwenye kusoma Latifa? Nikasema, bibi, mimi sielewi, ndio tatizo. Natamani sana kusoma, yani sana, lakini tatizo mimi sielewi. Sasa mimi nitafanyaje bibi? Bibi akasema, unahisi kwa nini uelewi? Nikasema mimi naona tu kichwa changu yani ndio kizito. Bibi akaniambia, kwa hiyo hutaki shule, si ndio? Mimi wala sikumficha, nilimwambia bibi live nikiwa serious kuwa ndio bibi, mimi sitaki shule. Napoteza tu muda, bora hata yani unitafutie tu cha kufanya tu kuliko shule. Bibi alichoka mno. Akaniambia ndio mama hivyo? Nikasema ndio. Bibi akaniambia sawa, pumzika, ila kuanzia kesho tunaanza kwenda shambani. Na utafanya majukumu yote ya nyumbani mpaka kuwafulia wenzako wakienda shule, yote utakuwa unafanya. Nikasema sawa bibi, hamna shida. Mimi nipo tayari kabisa. Bibi akaniangalia kwa masikitiko. Akaniambia sawa, kabadili nguo ili ukapike. Nikanyanyuka, nikaenda kubadili nguo, nikaenda jikoni. Mimi bwana sikuwa mvivu wa kazi hata kidogo. Yaani kazi naziweza mno. Afu sijui kwa nini watu ambao wapendagi shule. Kwenye kazi. We. Kwanzia hapo ndo nilihitimu shule. Graduation najua nilipoifanyia, ila mimi nilihitimu shule kuanzia hapo. Yaani rasmi niliacha shule. Mimi ndo nikawa nawajibika na kazi zote za nyumbani. Wadogo zangu wao wanaenda shule. Mimi sikuwa na shida kabisa. Asubuhi na mapema tunaenda shamba na bibi. Nikirudi nafanya kazi zote za nyumbani mpaka kuwafulia wadogo zangu, nafua. Sina shida yani. Mimi bwana nilikuwa na rafiki yangu kipenzi hapo kijijini, anaitwa Rachel. Huyu ndo rafiki yangu sana. Ila mwenzangu ni anasoma. Akitoka shule ndo anapitia nyumbani, tunaongea kidogo, anaenda kwao. Siku za weekend ndo tunakuwa wote sana tu, sababu anakuwa haendi shule. Rachel ana tabia nzuri sana. Ndio maana tulikuwa tunaendana sana. Maana mimi licha ya sifa zangu zote, mimi nilikuwa ni mpole sana. Yaani sana.
Nisipoongeleshwa naweza kukaa hata siku nzima sijaongea. Na nilikuwa na adabu mno sababu ya malezi mazuri ya bibi. Nilikuwa ni binti mtiifu mno na mwenye heshima kwa wakubwa na wadogo. Sikuwa na shida na mtu yote. Lakini pia nilikuwa najitunza sana kama msichana. Na bibi alikuwa ananisihi sana juu ya kutulia. Alishaniambia nikipata mimba basi nitahama kwake. Yeye hawezi kunilea mimi, alafu aje kulea na mwanangu. Nilikuwa ni binti ambaye nimetulia mno msikilizaji. Alafu na mimi sikuwa ni mtu wa pilika pilika. Nikitoka shamba utanikuta nyumbani au kwa kina Recho. Sikuwa yani na mambo sijui ya makando kando kabisa, no. Siku zikakimbia nikafikisha miaka 16. Hapo nilishavunja ungo tayari. Yaani nishakuwa mdada sasa. Rafiki yangu Recho alikuwa kidato cha 3. Mie ndo hivyo sisomi, nishazoea kwenda shamba. Siku moja nipo nyumbani peke yangu, bibi akaenda shamba. Mimi sikuenda. Alafu sikuamka vizuri, nilikuwa katika siku zangu. Sasa mimi nikiingiaga period huwa ninaumwa. Kwa hiyo nilipumzika, bibi ndo akaenda. Na wadogo zangu walikuwa shule. Nyumbani nilibaki peke yangu, akaja Recho. Akasema, shoga yangu, shangazi kaja. Shangazi yangu kaja. Nikasema, wewe yule shangazi yako ada? Akasema, eh, na anatafuta mtu wa kwenda kufanya kazi za ndani. Ana rafiki yake anamhitaji. Nikaona mbona hii ndio fursa hapa. Basi nikamuuliza kweli, akasema ndio kweli ndio. Kisha akaniambia, unajua mimi nimwambia shangazi na shoga yangu ni mchapakazi sana, nikaona nije kuongea na wewe. Nikasema, Recho mwenzio kazi naitaka mno, shida bibi. Si unamjua bibi yangu, sijui kama atakubali. Yaani nitamani kweli nipate hiyo kazi. Na nilivyosikia da nilichanganyikiwa. Sikuwa nimewahi kufika hata siku moja. Napasikiaga tu. Sasa Recho akaniambia kwamba wewe ongea na bibi vizuri, akuruhusu. Maana sasa unakaa hapo unafanya nini sasa? Wewe kijijini utazeeka na kulima tu Latifa. Fursa zipo mbele kule. Unaweza kwenda ukafanya kazi za ndani, baada ya mwaka ukaacha, ukatafuta cha kufanya, lakini huku Tifa utaisha tu kuolewa tu. Niliona Rachel kaongea kweli kabisa. Maana nishaanza na kutongozwa sana. Wengine wanasema wanataka kuja kunioa, nikiangalia hali zao zilivyo mbaya sasa, nachoka. Basi nilimwahidi rafiki yangu ya kwamba nitaongea na bibi vizuri tu aniruhusu niende kufanya kazi. Nataka pesa nimsaidie bibi kuweza kusomesha wale wadogo zangu, maana anapata shida sana. Rachel akasema sawa, basi ongea na bibi yako vizuri. Nikasema sawa. Basi tukapiga story sana, Rachel akaniaga akaondoka. Nikabaki nawaza sana hilo swala la kwenda kufanya kazi, japo ni kazi za ndani lakini itatusaidia kupunguza ugumu wa maisha. Sikuona shida hata, maana kama kazi mimi naziweza kweli kweli. Nikiwa nawaza nikaona wadogo zangu wanarudi kutoka shule, hawana hata viatu, wanaenda peko shule. Nikasema da, sasa ni bora nikafanye kazi tu nimsaidie bibi, hivi vitu vidogo vidogo naweza nikavisolve. Nikapokea wadogo zangu pale, nikawatengea chakula, nikachukua nguo zao za shule nikawafulia ili ziwe safi, japo zilikuwa chakavu mno. Nilipomaliza nikawa nimekaa sasa namsubiria bibi, japo nijua lazima bibi atagoma, ila nilipanga kumbembeleza sana. Bibi airudi jioni, akaleta na mboga, nikapika ugali na ile mboga ambayo bibi kaleta nikaiunga, maana ilikuwa ni majani ya maboga. Wengi wanapenda kuita msusa. Sasa sijajua huko kwenu mnahitaji, lakini ni majani ya maboga. Baada ya chakula cha usiku, bibi akasema leo nimechoka sana, nataka kwenda kupumzika mapema, kwa hiyo sitaki kelele zenu. Nikasema lakini bibi, mimi nina maongezi na wewe. Akasema yapi hayo? Hebu ongea basi haraka haraka, nataka nikapumzike. Nikamwambia bibi, shangazi yake Rachel amekuja. Bibi akasema kwa hiyo kama kaja? Nikasema ana shoga yake huko da, anataka mfanyakazi wa ndani. Sasa amenitaka mimi ndo anipeleke nikafanye. Bibi aliniangalia akaniambia, hivi Latifa, hivi unajua wewe bado ni mdogo sana. Husikii dada wa kazi huko da wanateswa na kubakwa? Hautawenda. Wewe bado ni mdogo sana. Kaa hapa utulie, mwambie atafute mtu mwingine. Nikasema bibi, naomba niende nikasaidie. Huoni haya maisha ni magumu sana bibi. Mimi nataka nisaidie wadogo zangu. Tazama wanaenda shuleni bila viatu bibi.
Na mimi nikienda huko nitakuwa natuma pesa kila mwisho wa mwezi bibi. Bibi anaangalia sana. Akasema ndio plani zako hizo eh? Uache shule ukawe dada wa kazi za ndani, si ndio? Nikasema sio hivyo bibi. Mimi nimeona tu ni fursa, kwa naomba niende. Bibi akasema fursa ipo shambani. Nitakupa shamba lako mwenyewe ulime. Nikabaki kimya. Hapo nimenuna. Bibi akasema wewe sitaki kusikia tena hizo habari sijui za nini. Unasikia? Nikasema ndio bibi. Basi nikaenda chumbani kwangu, hapo nimenuna. Nilikuwa na shauku kubwa ya kufika Dar, lakini kikubwa nilijua nitapata pesa ya kusapoti familia yangu. Ila ndo hivyo, bibi hataki kabisa. Nikatandika mkeka wangu vizuri kabisa nikalala. Asubuhi nikaamka mapema kama kawaida yangu, nikaanza kufagia uwanja. Nilipomaliza nikawabandikia maji wadogo zangu, maana kule Matombo kuna milima mikubwa inakuwa inaleta baridi kali sana. Asubuhi maji ya kawaida huwezi ukashika, maana ni ya baridi. Sasa baada ya hapo nikawaamsha ndugu zangu wakaoge. Nishawekea maji chooni wakaoge, wawahi shule. Sasa nikamuona Recho bwana anakuja na mama fulani hivi mweupe tu, kavaa vizuri kapendeza na bonge moja la simu mkononi. Nikawakaribisha vizuri tu, nikatoa kiti, yule mama akakaa. Nikatandika na mkeka. Nikakaa mimi na Recho. Yule mama akasema wewe ndo Latifa? Nikasema ndio shangazi. Akasema mbona nishakupenda bure wewe mtoto eh? Akasema asante. Akasema hey, yani una adabu mpaka raha. Yani umelelewa vizuri sana. Nikasema asante. Akasema hebu niitie bibi. Nikasema sawa. Basi ninyanyuka nikaenda kumuita bibi, na bibi naye alikuwa ndo anatoka kashajiandaa anaenda shamba. Bibi akatoka akamkaribisha vizuri kabisa shangazi yake Recho. Shangazi yake Recho na bibi walikuwa wanajuana vizuri tu, maana shangazi yake Recho amezaliwa huku huku Matombo, ila aliolewa na dokta ambaye alihamishwa kikazi da, na huwa anakujaga kujaga sana. Kwa hiyo waliongea vizuri na bibi alimchangamkia tu shangazi yake Recho. Basi shangazi yake Recho akasema, bibi, mimi nimempenda sana Tiffah. Nina rafiki yangu kule da anataka binti akamsaidia kazi za ndani. Maana Recho aliniambia ana rafiki yake na ni mchapa kazi sana ambaye ni Tiffah, lakini na mimi leo nimeona sasa Tiffah jamani anaweza katufaa, kwa sababu kwa jinsi tu nilivyomuona leo nimempenda bure. Kwa hiyo naomba ukubali akafanya kazi. Bibi akasema, aha, unajua Tiffah bado ni mdogo sana, ndio kwanza ni miaka 17. Ngoja basi hata afikishe miaka 18, kama nafasi itakuwepo ndio ataenda kufanya. Baada ya bibi kuongea hivyo nilichukia. Niliona bibi kadhamilia, yani hataki kabisa mimi nikafanya kazi. Basi Auntie Recho akasema, bibi unamnyima mtoto riziki yake. Hiyo sehemu anayoenda ni sehemu nzuri mno, tena sana tu. Sasa na bosi wake ni hana shida kabisa. Yaani naweza hata yani nikampigia hapa uongee naye. Na amesema atamlipa kwa mwezi 150,000. Na hawana kazi nyingi sana, maana hata mtoto mdogo hana. Mruhusu tu bibi, atakuwa anakusaidia. Labda kuna mtoto mdogo hapo ungesema labda kuna usumbufu wa malezi nini, lakini naomba mruhusu. Sasa bibi akasema, mimi nahofia kuhusu manyanyaso. Maana mimi huwa nasikia mno wadada wa kazi huwa wananyanyaswa huko da, mpaka wanamwagiwa maji ya moto na mabosi zao. Ndio maana naogopa, sitaki hizo shida azipate kabisa mjukuu wangu, eh? Auntie yake Recho akasema, bibi, sio kwa huyo shoga yangu. Na kutoa hofu kabisa bibi. Yaani hapo Tiffah akifanya kazi atanenepa, maana yule mama hana shida kabisa, wala familia yake haina matatizo. Kuwa na amani kabisa bibi yangu. Hapo bibi ndo akapoa. Akasema, kwa kuwa umenihakikishia basi sawa, nimekubali, ila mjukuu wangu asipate shida. Auntie yake Recho alicheka akasema, hey, bibi unampenda mjukuu wako wewe? Kuwa na amani bwana, eh? Shida utazisahau mbona na utanenepa. Bibi akacheka tu. Basi tukaongea sana pale. Auntie yake Recho akaaga. Akaniambia jiandae kesho asubuhi na mapema tunaondoka Tiffah. Nikasema sawa auntie. Akaagana na bibi, akampa na pesa, bibi akafurahi kweli kweli. Alivyoondoka bibi akaniuliza, kwa hiyo umeridhika mwenyewe? Nikasema ndio bibi, naenda kufanya kwa ajili yetu wote bibi. Naenda kupambana kwa ajili yenu bibi. Kwa hiyo nakupenda sana. Bibi alicheka tu. Hapo sasa yani kafurahi. Basi baada ya kuona furaha ya bibi na mimi Furaha kakaja bwana. Nilikuwa na hamu sana kufika Dar. Basi bwana, usiku wa hiyo siku bibi alinihusia sana kuwa nikawe na heshima na adabu, maana naenda kwa watu na nikajilinde na kujitunza kama binti niliyelelewa katika mazingira mazuri. Na kama nikifanywa ukatili wa namna yoyote, basi nirudi nyumbani, nisisite wala kuwaza. Na nikipata nikumbuke mno familia. Msikilizaji, hiyo siku nilijua bibi yangu ananipenda sana. Yaani sana. Niliona, yani nilijisikia raha sana hata kuongea naye. Nikamtoa hofu kuwa naenda kutafuta tu. Nikipata nitarudi. Hapa ndo nyumbani. Basi nikaongea na wadogo zangu pia na kuwaaga. Niliwaasa sana wasome wasije wakawa kama mimi dada yao, ambapo leo hii naishia kwenda kuwa msaidizi wa kazi za ndani. Japo ni kazi ambayo ni ya heshima, ya kuheshimika tu, sio ya kudharaulika sana, hapana. Ila tu ni kwa vile haikuwa ndoto yangu, ila ni kazi pia ambayo ni nzuri sana. Basi usiku wa hiyo siku bibi alitaka kulala na mimi nikakubali. Hatukulala mapema, tuliongea mengi mno. Yote ni kunifundisha tu. Yaani sikuelewa bibi, yani ni kama haamini akili yangu. Anaona kama nitabolonga mambo. Maana muda wote ananikumbusha hayo hayo tu ambayo tulikuwa tunayaongea. Mpaka tukapitwa na usingizi. Asubuhi bibi aliniamsha mapema, akaanza kunisihi tena. Mpaka nikachoka sasa. Hata kama kichwa changu kizito jamani. Nikasema bibi, mimi nimeelewa, kuwa na amani. Akasema sawa, haya kaoge na kupangia nguo hapa. Ukirudi utakuta zipo tayari. Nikasema sawa. Basi nikaenda kuoga. Nilivyotoka nikakuta bibi ananipangia nguo zangu kwenye mfuko. Kipindi hicho mifuko ya lambo ndio ilikuwa inatumika. Nikajiandaa tayari, nikawa sasa namsubiri shangazi yake Recho tu. Bibi akanipatia karatasi, kulikuwa kuna namba yake, kisha akasema hiyo namba ni ya kwangu. Ukiona hapaeleweki unazima simu na nipigia, sawa? Nikasema ndio bibi. Basi nikakikunja vizuri kile karatasi, nikakiweka chini ya mfuko wangu wa nguo. Sasa shangazi yake Recho akaja naye akiwa kashajiandaa, nikamwaga bibi kwa mara nyingine. Tukapanda basi, safari ikaanza ya kuelekea Dar es Salaam. Njiani mimi nilikuwa nashangaa nje, yani unajua mimi sikutaka kulala hata kidogo. Nilitaka nione kila kitu. Tukafika Chalinze, tukaingia hotelini. Anti yake Recho akanunulia chips yai na kuku pamoja na soda. Nilifurahi mno na kushukuru sana, maana sikumbuki mara mwisho nilikula lini chips yai. Anti yake Recho akasema kula, kuwa free kabisa, mi shangazi yako. Nikasema asante shangazi. Basi nikala pale kwa raha zote. Tukaendelea na safari mpaka tukafika Dar, maeneo ya Ubungo. Kwa kipindi kile ndio ilikuwa ni stand. Basi tukashuka, akachukua taksi mpaka kwake. Yeye alikuwa anaishi Gongo la Mboto. Nyumbani kwake kulikuwa ni kuzuri mno. Alinikaribisha vizuri mno. Yaani muda mfupi baada ya kukaribishwa nijikuta namzoea, na inaonekana alikuwa ni mcheshi sana. Alinipeleka katika chumba kimoja hapo, akaniambia pumzika, na utakuwa umechoka sana safari. Nikasema sana, yani unajua ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Akasema yeye naelewa, pumzika. Na unajua Tiffah, wewe ni binti mwenye adabu na heshima sana. Bosi wako naamini atafurahi sana. Akasema asante shangazi. Basi akaniambia haya, ukikutana na changamoto yoyote wewe unipe tu taarifa ama unipigie, maana mimi ndo nina dhamana na wewe kwa bibi yako. Kwa hiyo usiogope kabisa, japo mimi naamini utaishi vizuri. Nikasema nimeelewa shangazi. Basi akanipa kadi na namba zake. Nikasema sawa, nitakutafuta kama nitakuta cha tofauti. Akasema usijali, bosi wako atakununulia simu ukifika tu. Nikasema sawa shangazi. Akasema haya, pumzika. Na leo utalala hapa, bosi wako atakufuata kesho. Nikasema sawa. Kwa hiyo siku nilala hapo kwa anti yake Rachel, nilikuwa nashangaa yani mpaka najistukia. Nilikuwa naona kila kitu kipya, maana nilala katika kitanda na nyumbani nalalia mkeka na umechanika tu. So niliona watu wanaishi maisha mazuri. Asubuhi na mapema nikastuka kusikika mungurumo wa gari. Nikastuka, nikachungulia nje kupitia dirisha, nikaona gari nzuri sana imepaki nje ya nyumba ya shangazi yake Rachel.
Akashuka mdada mzuri, jamani, ana uosi fulani hivyo wa kung'aa, afu mrefu. Nikasema jamani, huyu dada ni mzuri. Nikaona anagonga mlango wa kuingilia ndani na anti yake Rachel akamfungulia akaingia ndani. Sasa mimi ndo nikatoka sasa, nikawasalimia pale. Anti akaniambia nilidhani bado umelala. Nikasema hapana anti, mimi nishaamka. Akasema sawa, kaa pale kwenye sofa. Nikaenda nikakaa. Yule dada akamwambia anti, mama kaniagiza nimfuate mdada wa kazi, yeye leo kaamka vibaya. Anti akasema oh, usijali Maureen, mama yako alishanipigia simu akaniambia unakuja wewe. Yule dada akasema sawa. Basi anti akasema Tiffah, kachukue nguo zako, huyu ni dada yako wa huko ambako unaenda kufanyia kazi. Nikasema sawa anti. Kiumri msikilizaji, sikuwa nampata ule dada hata kidogo. Basi anti akanisisitiza nikachukue nguo. Nikaenda pale nikachukua nguo. Yule mrembo akaniuliza unaitwa nani? Nikasema naitwa Tiffah. Akaniambia oh, mimi naitwa Maureen. Na kuanzia sasa hivi mimi dada yako. Aliongea japo alitumia lugha ya Kiingereza, nilitikia tu. Akaniambia twende, akagana na anti. Tukaingia kwenye gari, ndani ya ile gari nikawa sasa nasikia raha, yani kuna kabaridi fulani hivi, nikawa nimetulia tu. Yule dada akaanza kudrive na kila mtu alikuwa kimya tu, huku yeye akiwa yupo busy na usukani wake, huku ka play muziki wa kizungu. Sasa mimi nikaa hata sielewi, nikawa naangalia nje tu na ishangaa Dar es Salaam. Wakati anaendesha gari, simu yake ikaita, nikaona kama anaogopa kupokea hivi. Sasa mimi nikaiangalia ile simu, nikaona anayepiga kaseviwa bro Ivan, ila hakuipokea ile simu, na ile simu iliita mpaka ikakata yenyewe. Nikaona inaita tena, akaivuta akaipokea, afu akaweka loud. Huyo mtu aliyepiga akawa anasema ya kwamba Maureen, pesa ada nilikupa umepeleka wapi? Mbona napigiwa simu tena leo naambiwa kwamba sijakulipia ada ya chuo na nimekupa pesa wewe ukalipie. Maureen akasema kaka Steven anaendesha gari, nikifika nitakupigia. Kaka yake akasema Maureen, ukifika nitafute. Nikikutafuta mimi itakuwa ni issue nyingine. Alisema hivyo kisha akakata simu. Sasa baada ya hapo nikaona akawa ni kama ana hofu hivi. Akachukua simu akampigia mtu. Yule mtu alipopokea, Maureen akasema ya kwamba oya Joy, I say naomba nikopeshe milioni 3 chap, nitakupa kesho tafadhali sana. Simu alikuwa ameweka loud. Si anaendesha gari? Mimi nikawa nasikia tu. Najifanya hapo nimetulia kama sipo. Yule mtu akasema, we Maureen, ya nini yote hiyo? Akasema, I say bro, sisi alinipa pesa ya ada. Hasa ilikuwa birthday ya Johnny. Nimemalizia huko ili afurahi. Kwa hiyo sasa hapa ni sijalipa ada, nahisi yani kapigiwa simu kukumbushwa, maana yule mkuu wa chuo pale ni mshikaji wake. Katoka kunicheki hapa sasa hivi, kwa naogopa kinoma. Kwanza hapa nahisi huko tu nyumbani kutokutawaka bara. Naomba usinisaidie mwenzio. Yule mtu kwenye simu akasema, ni wewe Maureen wewe. Hivi una shida gani lakini? Unatumia pesa ya ada kumfurahisha mtu, upo sawa kweli wewe? Maureen akasema, bwana usinilaumu bwana, kaka ataniua. Naomba usinisaidie kwanza. Si unamjua tena bro wangu jinsi alivyo, eh? Yaani wanasheria wake atatuua, yani akivurugwa. Akivurugwaga na kesi zake huko ana anakujaga ni kunimalizia mimi hasira zake nyumbani. Naomba basi unisaidie. Yule dada akasema poa, nitakuchekishia. Maureen akajibu, yani jitahidi basi shoga yangu, yani jitahidi mno, jitahidi mno, yani la sivyo hapa ni sijui hata nitafanyaje. Na kumbuka ukishanipatia pesa mimi nitakuongeza 500,000, maana na kama mwezi hivi kaka kafungia kadi yangu haitoi pesa. Basi baada ya kuongea hivyo, yule dada alicheka akasema, ese bro wako anakukomesha mno. Maureen akasema acha tu. Shoga akasema haya nakutumia ila wahi kunilipa kwa sababu hii pesa mimi mwenzio ni ya biashara. Maureen akasema sawa, akakata simu. Basi akaendelea kuendesha gari, mimi nimenyamaza kimya, yani kama sipo hivi. Akaanza kuniongelesha akasema, hey Tiffah, ndo mara ya kwanza kufika Dar eh? Nikasema ndio dada. Akanambia, ah, basi karibu sana. Nikasema asante sana dada. Ase, mimi bwana nina heshima na nidhamu. Bibi kanilea vizuri sana. Hata ninavyoongea unajua kabisa huyu kwao kalelewa vizuri. Basi tukafika kwao. Akawa anapiga honi. Kuna bonge la geti, nilibaki kulishangaa tu. Tukafunguliwa pale geti, akaingiza gari.
Akaipeleka mpaka parking. Parking penyewe kuna gari kama 5 hivi zimetulia. Akaniambia Tiffah shuka. Bana we, nikashuka. Akaniambia karibu, hapa ndo nyumbani. Nisema kumbe sisi tunaishi tu ili kusogeza siku tu. Ase nyumba ilikuwa ni nzuri. Yaani nilikuwa nashangaa bila kujificha. Maureen akaniambia kwamba Tiffah, twende ndani, utazoea tu, utaona kawaida. Nikaona aibu. Nikasema sawa dada, ila pazuri mno. Akasema usijali, hata mambo ya kawaida haya yasikubabaisha sana. Basi nikaingia ndani, kulikuwa ni kuzuri sana. Sofa za kwenda nini. Nikakaa nikaanza kushangaa shangaa. Yaani kila kitu kwangu niliona ni kizuri. Sasa alitoka mama mtu mzima hivi, amevaa mgauni wa bei na ana micheni shingoni nini, kapendeza mno. Akaja akakaa kwenye sofa, akasema Tiffah karibu sana, jisikie upo nyumbani kabisa. Nikasema asante. Nikapiga hadi na goti. Akasema kaa tu mwanangu, wala usijali. Basi nikanyanyuka nikakaa. Akaniambia hapa ndo kazini kwako Tiffah, ila kwa sasa Maureen, hebu mpeleke kwanza akapumzike, tutaongea naye jioni. Nikasema asante sana mama. Akasema usijali Tiffah, karibu sana. Basi Maureen akaniambia kwamba haya Tiffah nifate. Nikanyanyuka nikaa namfuata dada Maureen. Nikapelekwa katika chumba kizuri tu, jamani, bonge moja la kitanda. Nikasema dada, mimi ndo nalala humu. Yani niliongea kwa mshangao. Akaniambia ndio Tiffah, wewe pumzika tu humu, wala usijali. Nikasema dada, chumba kizuri sana. Akasema mbona cha kawaida tu hiki Tiffah, wewe pumzika bwana. Choo kile pale utaoga nini afu baadaye upumzike. Mimi nitakuja kuamsha jioni, sawa? Nikasema sawa. Basi Maureen akaondoka, nikaenda chooni. Yaani sasa hata sielewi mimi napataje maji na hakuna ndoo ambayo ilikuwa ina maji. Niliangalia na kweli hata nilikuwa sijaoga. Nikaenda kujibwaga kitandani, nikasema jamani, kitanda kikubwa mno. Nikawa hata siamini kama mimi ndo nalala pale. Nikasema jamani, watu wanafaidi maisha. Basi nilirukaruka sana pale kitandani mpaka nikapitiwa kabisa na usingizi. Nikaja stuka, mama ananiamsha ananiambia Tiffah umelala sana, haya amka. Nikaamka pale, nikamwambia mama ya kwamba samahani, nimelala sana, nimepitiwa. Akasema usijali, haya kajimwagie maji uje sebuleni tunakusubiri. Nikasema mama samahani, huku hakuna ndoo, nashindwa kuoga. Mama akasema hebu haya nifuate huko chooni. Nikamfuata, akaanza kunielekeza pale jinsi ya kukitumia choo, jinsi ya kuwasha mabomba, kupata maji ya moto na baridi. Ndo nikaelewa. Akaniambia haya oga, tunakusubiri hapo sebuleni. Nikasema asante mama. Kweli bwana, nikaoga vizuri, nikavaa kijola changu, kimeisha hicho. Ila niliona ndo kina afadhali. Nikatoka sasa pale sebuleni, nikamkuta mama na baba mtu mzima. Nikajua tu huyu ndo baba mwenye nyumba, baba mjengo. Basi nikapiga magoti nikamsalimia baba. Baba katika salamu vizuri tu, nikanyanyuka nikakaa. Mama akaniambia Tiffah, karibu sana kwenye familia yangu. Nikasema asante mama. Alafu msikilizaji, hao wanaonekana ni kama wazungu fulani hivi ambao hawana shida. Niliwapenda bana. Kwanza wamenikaribisha vizuri sana. Basi yule mama akaniambia huyu ndio baba yako na Maureen mwanangu wa pili, ila nina watoto wawili. Mwingine anaitwa Ivan ila haishi hapa, huwa anakuja mara moja moja tu. Yeye tayari anajitegemea na maisha yake. Nikasema sawa mama. Basi baba akaniambia binti, karibu sana na kuwa free kabisa, jisikie upo nyumbani. Nikasema ndio baba, asante. Mama akaniambia haya, ukifanya kazi nzuri, yani ukifanya kwa uzuri kabisa majukumu yako, nitakuongeza mshahara, ila kwa sasa nitakupatia 150,000. Basi nikapiga magoti nikasema asante, asante sana, asante. Yaani utafikiri nimeshapewa vile mshahara. Akaniambia kaa tu, haina haja kupiga magoti, kaa. Basi Damorini akaja akasema mama, chakula tayari nishaandaa mezani. Mama akasema haya, twende tukale sasa. Kweli tukafika mezani tukala chakula. Chakula kilikuwa kitamu sana, kilikuwa kizuri. Niligundua familia yao wanapendana sana. Maana wanakula, wanacheka, wanataniana sana na wala hawakunitenga. Yani wote tulikuwa tuna furaha na tulikula kwa pamoja. Baada ya hapo Damorin akanichukua akaanza kunitembeza nyumba nzima na akanielekeza kazi ambazo nitakuwa nafanya. Akanielekeza nazifanyeje. Si unajua tena matajiri bwana, nini kila kitu cha umeme. Akanielekeza namna ya kuzifanya. Akaniambia wewe utafanya kazi ndani tu, nje ni mwingine huwa anakuja na kuondoka. Kwa hiyo nje usiguse kabisa hapa kuhusu. Nikasema sawa dada. Basi akanipeleka jikoni, akanipa ratiba ya kupika.
Akaanza kunifundisha jinsi ya kutumia vyombo vya jikoni. Nikasema nimeelewa dada. Dada akasema haya, kama umeelewa, sisi hapa tuna, yani asubuhi wote tunatoka. Baba kazini, mama kazini, mimi nakuwa chuo. Kwa hiyo hakuna ratiba ya kupika asubuhi wala mchana, labda weekend tu, maana ndo tunakuwepo. Nikasema sawa dada. Akasema tukiwa hatupo usijihisi mpweke, umesikia eh? Wewe kuwa busy tu na kazi zako, tukirudi jioni tunakuwa wote. Nikasema sawa dada. Basi baada ya maelekezo yote, dada akaniambia sasa hivi ni usiku, nenda kapumzike. Nikasema asante dada, usiku mwema. Basi nilienda chumbani kwangu nikalala. Kesho yake niliwahi kuamka mno. Nikaanza kufanya usafi ndani mpaka wao wanaamka, nyumba nilikuwa ni safi na ng'aa. Mama akaniambia mbona umewahi kuamka sana eh? Nikamwambia mama ndo nimezoea hivyo. Msikilizaji, na mimi kweli mimi sikuwa mvivu hata kidogo. Hata bibi mwenyewe anajua. Bibi anajua. Na nishakwambia msikilizaji, watu ambao kidogo shuleni tukua ni wavivu wavivu kusoma soma, ni watu ambao tunachapa kazi. Kwa hiyo hata nyumbani nilikuwa nawahi sana kuamka. Mama akasema jamani, ungeamka hata saa 2. Nikasema mama saa 2. Usijali mama, mimi nimezoea kuamka mapema. Mama akasema sawa. Basi akaniaga anaenda kazini na baba. Nikasema sawa mama. Basi nikaendelea na kazi zangu. Wao walikuwa wameshaondoka. Sasa mchana mimi nikapika, nikala mwenyewe. Nikaona maisha mazuri jamani. Nitamani kama angekuwepo na bibi na ndugu zangu jamani. Nilishawakumbuka, ila nikajipa moyo kuwa nimekuja kupambana kwa ajili yao. Jioni alianza kurudi Damoren, akakuta naangalia TV. Mimi toka nyumbani nilikuwa napenda sana kuangalia TV kwa jirani. Nikimaliza kazi zangu tu naenda kuangalia, ila leo ipo ndani. Mbona itanikoma? Maureen akasema, "Tiffah jamani, mambo?" Nikasema poa dada. Akaniambia, haya, huu hapa mzigo wako. Mama alinipatia pesa nikuchukulie nguo uvae. Usivae hizo ambazo umekuja nazo. Nikasema asante dada. Akaniambia haya, kaweke ndani basi twende saluni ukaoshe nywele zako hizo. Nikasema jamani, asante dada. Basi nikapeka nguo zangu. Akaniambia nisubirie kwanza na mimi nikaoge. Nikasema sawa. Akaenda akaoga, alivyomaliza akatoka, kashajiandaa, akanichukua tukaenda saluni. Nikaosha nywele vizuri, zikakaushwa, kisha zikasukwa za mkono, zilikuwa zile nini matuta matano tu, ila nilipendeza hatari. Paka yule msusi akaniambia, wewe mtoto una nywele. Nikasema asante. Basi tukarudi bwana na dada. Baada ya wiki nikawa nishazoea mazingira ya kazi. Nazimudu kazi zangu zote, wala sikuona kama zinanisumbua. Nilikuwa napika chakula kizuri mno, mpaka baba anasifia. Akipika Damorin anajua, anasema leo hajapika binti yangu Tiffah bana eh. Basi mama anacheka. Nikaanza kubadilika sasa, na mimi sasa niliadapt mazingira ya pale. Nilikuwa ni msafi sana, ninavaa vizuri, nilinunuliwa nguo nzuri tu, ila magauni marefu. Hazikuwa za kubana kama za Damorin. Siku moja mama karudi, akaniita, nikaenda kumsikiliza. Mama akatoa box la simu kubwa akanipatia, nikapokea, akaniambia hiyo simu ni ya kwako na nimekusajilia na laini, uanze kuitumia, huo unamsalimia bibi. Basi nikapiga magoti huku nalia, maana sijaongea na bibi muda sana. Nikasema mama asante sana. Mama akasema usijali, na pesa yako ya mwezi hii hapa. Akanipatia 200,000 badala ya 150,000. Akasema asante mama. Akasema haya, mimi nimekupatia 200,000 sababu nimependa ufanyaji kazi wako, ni mzuri sana, unafanya kazi vizuri mno na una nidhamu na adabu sana, mpaka baba yako anakusifia. Sasa usibadilike binti yangu, umesikia? Uwe hivi hivi, umesikia mwanangu? Nikasema sawa mama. Basi mama akamwambia Damorin kwamba muelekeze Tiffah jinsi ya kutumia hiyo simu. Maureen akasema sawa. Basi Damorin akanielekeza jinsi ya kutumia simu. Alipata shida maana kichwa changu ni kizito, ila nikaelewa. Nishukuru sana, nikaingia chumbani kwangu, nikachukua karatasi cha namba ya bibi kwanza, nikampigia. Bibi alifurahi mno. Nikamwambia bibi, sasa hivi bosi wangu kanunulia simu, tutakuwa tunawasiliana bibi tena muda wowote, na hii ndo namba yangu. Ukitaka tu nipigie bibi.
Bibi akasema sawa kipenzi, tumekumisi kweli mjukuu wangu. Nikasema mimi zaidi bibi. Bibi akasema ehe, kwanza huko unaishi vizuri? Nikasema ndio bibi, yani kuwa na amani kabisa, mimi bosi wangu hana shida kabisa, yani hata familia yake niko poa mno bibi. Basi msikilizaji, mimi bwana nakumbuka usiku niliongea sana na bibi pamoja na wadogo zangu nini. Nikamwambia bibi kesho nawatumia pesa, nimeshapokea mshahara wa kwanza. Bibi akafurahi sana. Akasema sawa mwali wangu. Basi tuliongea sana, mwisho tukaagana, nikapanda kitandani kupumzika nikiwa na amani zote kabisa. Kesho yake nilienda kwa wakala nikamtumia bibi yangu 100,000. Yaani nilikata nusu ya mshahara wangu. Bibi alifurahi. Alifurahi mno. Nikamwambia bibi, mimi napambana kwa ajili yenu, kuwa na amani bibi. Bibi akasema sawa. Basi pesa iliyobakia nikaweka akiba yangu. Msikilizaji, akiba ni nzuri. Nafahamu wengi sana mnaonisikiliza, baadhi yenu ni wasaidizi wa kazi za ndani. Basi siku zikaenda, nikawa naendelea na kazi zangu. Mimi nishazoea kabisa na nilikuwa naishi vizuri tu. Huyu mama hakuwa na shida hata kidogo. Na alikuwa ananipenda mno. Mzee ndo yani ndo hata yani muda hana hata muda na mimi. Sio muda wa kukaa sana nyumbani. Yaani unaweza kupita hata mwezi hayupo nyumbani. Kazi zake ni za kusafiri sana. So hakuna anayesumbua. Yaani naishi kizungu tu na mabosi zangu. You know what I'm saying? Hiyo siku mama karudi akaniambia leo ongeza kiasi cha chakula, kaka kwa Ivan anakuja. Nikasema sawa mama. Mimi sikutaka kuhoji sana, nikaandaa chakula cha kutosha. Baada ya kumaliza kupika, nikapakua na kuweka ndani ya hotpot. Kisha nikatenga mezani. Nikaenda kumwambia mama kuwa chakula tayari. Akasema sawa, ngoja tumsubiri Ivan, bado hajafika. Nikasema sawa mama. Basi nikaenda chumbani kwangu kuoga, maana nilikuwa nasikia joto sana. So unajua tena ukishamaliza kupika joto joto nini? Hata hivyo kawaida tu mtoto akikishamaliza mikazi kazi yako jikoni kaoge. Mimi mwenyewe nimetoka kupika. Basi nikavaa gauni langu refu, nikatoka kwenda kwenye meza ya chakula. Nikakuta familia imekamilika. Nikamwona kaka Ivan sasa. Maana nilikuwa nasikia story zake tu. Ni mkaka fulani hivi mzuri, handsome, kanyoa vizuri na kapendeza. Kaka anaongea na mama yake huku anakula. Yaani ukimkadiria umri anaweza kuwa na 33 hivi mpaka 36 hivi, anachezea hapo. Ni mkubwa sana kwangu. Maana mimi hapo na miaka 17. Basi nikamwamkia shikamoo kaka. Akaniangalia. Anaonekana ni mtu wa serious sana. Akaitika. Huku sasa anajiuliza nani? Si unajua tena ile like who are you? Si unajua tena ile mtu yani? Yeah. Mama akamwambia Ivan, huyu ni mwanafamilia wetu mpya anaitwa Latifa. Anatusaidia saidia kazi za hapa nyumbani. Akasema ah. Basi akaniangalia, akaniuliza kwamba una miaka mingapi? Akasema na miaka 17 kaka. Ivan akasema mama, huyu alibidi awe shule, mbona ni binti mdogo sana? Mama akasema ah, Ivan, umeanza sasa, unaleta sheria zako mpaka nyumbani. Akasema no mama, hii sio sawa. Kwa nini sasa amtafuti binti tu mkubwa ndo awasaidie kazi eh? Ah, nilichukia nikaona huyu sasa anataka kuniharibia mkate wangu. Nilifyona tu ndani kwa ndani. Mama akasema Ivan, hebu naomba usituletee sheria zako hapa eh? Tiffah alifeli la 7. Ndo akaja kutafuta kipato. Sio kila mtu lazima asome. Baada ya mama mkwe kuongea hivyo nikasema yes, mama mkwe umepiga penyewe. Yaani kama ni msumari ni kwenye mbao sio kwenye jiwe. Kitu kimeingishwa. Basi baada ya mama kuongea hivyo, mama akasema ya kwamba Tiffah, kula bwana, mzoee, kaka yako ndo yupogo hivyo. Na utamzoea tu, usijisikie vibaya, umesikia? Nikasema nipo sawa mama, usijali. Basi nikapakua chakula, nikaanza kula. Tulipomaliza kula, wakanyanyuka wakaelekea sebuleni. Mimi nikatoa vyombo, nikasafisha mezani pale. Nikaosha vyombo. Ndio nikatoka sasa, nikamkuta Ivan anamgombeza Maureen mno. Anamwambia hivi, unaona mimi ninavyotoa pesa zangu kwa ajili yako hazina kazi, si ndio? Maureen akanyamaza kimya. Ivan akasema, sinaongea na wewe? Eh? Kwa siku unatoa 800,000 mpaka milioni 1. Maureen, unaweza kuniambia unatumia katika nini? Da Maureen yupo kimya tu, hata ajibu. Kaka Ivan akasema, wewe ninavyokuuliza naomba nijibiwe, umesikia? Usinitanie Maureen.
Hapo mama kakaa kimya kama hayupo. Si unajua tena wale wakaka wakubwa kwenye familia eh? Na siku zote kaka mkubwa kwenye familia tena ogopa awe wa kwanza, maana ni mzazi msaidizi. Yaani ukisikia katibu katibu sijui msaidizi ndio kina kaka hawa mafestiboni hawa. Yaani kuna wakati unajua hata wazazi wenyewe wanajisikia raha kuona kaka anagombeza mdogo mtu. Yaani wanavimba. Kwa hiyo nikaona haya ni mambo ya kifamilia na huyu kaka ni mkali mno. Yaani kaja siku moja tu ila nyumba inatetemeka. Chineke. Nikanyanyuka nikarudi zangu chumbani shwa. Nikapumzika zangu tu. Nikaja kustuka jioni, nikaenda chumbani kwa Damorin kuongea ongea naye nini. Maana huwa naendaga chumbani kwake tunapiga sana story. Yaani nishamzoea. Nilivyoingia chumbani kwa Damorin nikakuta analia. Niliogopa. Nikasema jamani dada vipi? Nikamsogelea, nikamkumbatia, nikasema shida nini mbona lia? Akasema kaka kanipiga. Nikasema oho. Akasema basi nyamaza usilie bwana. Nilimbembeleza sana mpaka akanyamaza. Nikasema Damorin, kakako ndo mkali vile jamani, eh? Yaani mimi akija nitakuwa namkimbia. Akasema ndo alivyo, ndo maana mimi sipendi akija, yani niwepo, yani sipendi yani. Basi nikambembeleza pale Damorin sana tu na kumtia moyo mpaka akawa sasa akawa sawa. Tukawa tunaongea mengine mengine tu. Nikasema Damorin, mimi naenda kulala na kuchoka. Akasema si ulale tu hapa shosti yangu leo. Nikacheka nikasema poa. Basi nikalala na Damorin hiyo siku. Muda ukapita, kaka Ivan akawa sasa hajaja wala. Na Damorin aliniambia kaka Ivan ni mwanasheria, so yupo busy sana na anaishi kwake. Hapa huwa anakujaga tu mara moja moja tu, kwa hiyo niwe na amani. Maana yule kaka nimuona siku moja tu ila nilimuogopa sana. Basi siku moja nimeenda sokoni nikanunua mahitaji madogo madogo tu ya ndani ambayo yameisha hapa nyumbani. Wakati narudi nikaona kuna kaka ananifuata huku ananiita nisimame. Nikasimama, nikamwambia wewe una shida gani? Akasema mimi na shida sana na wewe mrembo, ila leo sitaki kukuchosha sana, naona kama una haraka hivi. Naomba basi unipe namba zako za simu. Nikasema una shida gani ya muhimu mpaka unataka namba zangu? Ongea mimi nakusikiliza. Akasema mrembo, nina mengi sana kukuambia, kwa hiyo hatuwezi kuongea hapa, ndio maana nataka kuongea na wewe kwa njia ya simu. Tafadhali sana mama, nakuomba. Basi nikasema sawa. Nikavuta simu yangu, nikasema taja zako, mimi ndo nitakupigia. Akasema mimi najua watu wanitafuta bwana, wewe nipatie zako. Nikasema hiyo ndio chance, kama hutaki basi. Akasema basi poa mrembo. Akataja namba zake nikaandika. Akasema mrembo, tafadhali sana, naomba sana usiache kunitafuta, yani nipo chini ya miguu yako. Nikasema sawa. Basi nikaanza kuelekea nyumbani, wala hata mimi sikupanga kumtafuta, hata namba yake sikusave. Na huwa ndio tupogo hivyo. Yani anyway, lakini ndio njia nzuri sana ya kumpima mtu kama kavutiwa na wewe ama la. Wewe usitoe namba yako, yeye ndo achukue namba. Ili akikutafuta basi, yani ni kwa mtoto wa kike lakini Yani mimi mtoto wa kike ndo natakiwa nichukue namba. Nikikutafuta wewe mtoto wa kiume, basi ujue hapo kweli nimekuelewa. Lakini nikichukua namba huwa hatusave. Basi kwanza bibi alishanionya sana kuhusu hawa wanaume wa mjini. Wanakataa sana mimba hawa wanaume wa mjini hawa. Basi mimi nikafika home, ile nafungua mlango tu ndani. Nikamkuta Ivan sebleni, kakaa kwenye sofa. Kakunja nne huku anacheza cheza simu yake. Nikawaza moyoni, huyu kaja saa ngapi? Maana wakati mimi naenda sokoni wala hata kuwepo na ana muda hajaja. Nikamsalimia nikamwambia kaka Ivan shikamoo. Akasema marahaba, ulikuwa wapi? Nikasema nilikuwa sokoni kaka. Akaniambia pale unaongea na mwanaume unampa namba ndio sokoni pale ama? Nilistuka mno. Kumbe kaniona huyu. Nikasema hapana kaka, alikuwa ananiomba namba sasa. Aliomba nimuelekeze njia tu. Akasema hivyo unaniona mimi ni mtoto sana unanidanganya, si ndio? Nilibaki kimya tu. Hapa naona dalili za kupigwa mimi leo. Leo ni zamu yangu. Akasema ushachangamka sio? Akasema hapana kaka. Akaniambia hivi, wewe unajua wanaume wada wewe? Utatiwa mimba sasa hivi. Maana unaonekana tu hujatulia wewe. Usimtafutie mamangu matatizo sawa? Nikasema sawa kaka. Akasema haya, hebu toka hapa. Malaya mchafu wewe.
Basi niliumia sana mpaka machozi yakanitoka. Yaani ananiita malaya mchafu kweli? Nimemfanya nini kwani huyu mkakani? Maana tangu siku ya kwanza yani ni kama hakunipenda vile. Basi nikapeleka mizigo jikoni, nikaingia chumbani kwangu, nikatulia, nikasema hapa yani sitoki, sitaki matatizo. Nikasikia mlango wangu unagongwa, nikamsikia Ivan anasema kwamba wewe mjinga, mimi nataka kula, naomba utoke bwana ukaniandalie chakula. Nikasema sawa kaka. Mimi sikutaka shida naye, maana namjua akija yeye lazima tu yani kutakuwa na pilika pilika nyingi tu. Nikatoka hapo nimenyong'onyea kweli kweli, kama naenda kuchinjwa vile. Nikaandaa chakula. Mimi nilifuata ratiba ya nyumbani. Kwa hiyo nikapika ndizi nyama, nikatenga, nikaenda kumuita. Nikasema kaka, chakula tayari. Hakunijibu hata. Akanyanyuka, akanipita kuelekea dining. Yupo serious mno. Mara nasikia akaniita kwa nguvu bwana. Nikasema nimefanya nini tena? Nikaenda haraka. Nikasema be kaka. Akasema wewe, mimi saa ngapi nisema nataka ndizi? Nikasema hukusema kaka, mimi nifuata ratiba ya kula ya ndani ndio maana. Akasema sitaki ndizi, nataka ugali na samaki. Nikasema sawa kaka, nakuandalia, samani. Akasema wewe nakupa dakika 10, mimi nina njaa sana. Nikasema sawa. Basi nikaanza tena kuandaa ugali na samaki. Nilichoka na nilichukia, la sasa sikuonesha. Si unajua tena mtoto wa bosi eh? Wewe unamnunia bosi, una akili. Kwa hiyo sikujionyesha kuchoka, afu ndo kawaida yangu. Mimi kwanza nikichukia wala sionyeshi kabisa. Nitabaki kimya tu. Nilivyomaliza nikamtengea, akaanza kula. Mimi nikaenda zangu chumbani kwangu. Sikutaka shida na Ivan kabisa. Nikasikia tena mlango wangu wa chumbani unagongwa. Nikasema kumekucha. Nikaenda kufungua chap. Nikamkuta Damorini bwana. Kwanza nishusha pumzi. Dada akasema, shogangu vipi? Mbona unapumua? Nikasema Damorini leo amenikuta. Akaniambia yapi tena? Basi nikaanza kumhadithia. Paka kaka Ivan kaniambia kwamba mimi ni malaya mchafu. Basi alicheka sana, akaniambia hey, wewe huyu mtu ndo alivyo. Yaani nilikali, yani lipogo tu Ivan. Uonagi mimi yani ananisema yani kwamba natia huruma nampotezea. Kwa hiyo wewe kausha tu, achana naye. Kaendelee na kazi zako. Nikasema sawa dada. Basi nikatoka, ila nikakuta Ivan anaongea na wazee wake, walikuwa washarudi. Mama akaniita, akaniambia Tiffah, hebu naomba niletee glasi ya maji. Nikamwambia sawa mama. Nikaenda kumletea, mama akasema asante. Basi akaanza kunisifia, akawa anasema mimi napenda sana Tiffah jamani. Yaani Tiffah napenda jinsi anavyofanya kazi. Ni mchapa kazi, anaheshima, katulia mno. Hapo hivyo ndani nikata jicho mpaka nikastuka. Si unajua mchana amenifuma mimi natoa namba ya simu. Nikasema mama mimi nipo jikoni naandaa chakula. Mama akasema haya mwanangu. Basi nikarudi jikoni, nikaendelea kuandaa chakula cha usiku. Nilipomaliza nikatenga. Sikutaka kukaa sehemu moja na kaka Ivan. So nilivyotenga nikawakaribisha, nikawa sasa mimi naondoka ili niingie chumbani. Mama akasema, wewe mbona unaondoka huji kula? Nikasema mama mimi nimeshiba. Mama akasema umekula nini? Nikasema nimekula jioni hii. Mama akasema sawa. Ila Maureen alijua kabisa mimi namkimbia kaka yake tu. Nikaenda chumbani kwangu kupumzika. Basi bwana, siku zikaenda, ikawa kaka Ivan akija nyumbani mimi namkwepa sana. Yaani sikutaka ni shida naye kabisa, sikutaka. Nilikuwa namuogopa mno. Yaani nikijua kaja mimi nakuwa sina amani kabisa. Siku moja mama na baba wakaniita, wakaniambia sisi tunasafiri tunaenda Mwanza kula Christmas na mwaka mpya. Msikilizaji, muda ulikuwa ni mwezi wa 12. Wakasema tutarudi baada ya wiki, ila utakuwa na dada Maureen. Nikasema sawa, hakuna shida. Basi wakaniachia pesa za matumizi. Mama akasema kama nitapata changamoto yoyote nimpigie simu wala nisiogope. Msikilizaji, kiukweli huyu mama sijui kwako wewe mdada wa kazi unaishi vipi na bosi wako, lakini kiukweli huyu mama mimi ni ananipenda mno, yani zaidi ya sana. Nikasema sawa. Basi wakaondoka. Jioni ya siku hiyo ya siku hiyo Maureen bwana akanipigia simu. Akaniambia kwamba Tiffah, mimi sirudi. Nikauliza, haurudi kwa nini? Akaniambia kwamba mimi naenda tu kujirusha, hakuna kunizuia, wewe funga tu milango. Nikasema akija kaka Ivan mimi nitamwambia nini?
Akasema aji bwana, atakuwa kwake. Alafu nitakutumia 100,000 utume kwenu uwe na amani kabisa. Basi mimi nikafurahi, nikasema poa shoga yangu nitumie. Si unajua tena wazazi hawapo eh? Akasema nakutumia, ila wakirudi wazee usiseme kama nilikuwa sirudi eh. Nikasema mie tena, wewe tena shosti yangu sisemi. Bwana akasema poa. Alivyokata tu simu akanitumia 100,000. Nikamtumia bibi pale pale, alafu nikampigia simu tukawa tunaongea tu. Nikapiga sana story na bibi na ndugu zangu, tuliongea sana. Sasa niliagana na bibi, ilikuwa ni kwenye mida ya saa 4 usiku hivi. Nilihisi kuchoka na usingizi ukawa na ni kama unaninyemelea. Nikasema hapa nisije nikapitiwa, ngoja nifunge milango kabisa. Nikanyanyuka, kafunga milango, nikawa naangalia movie mpaka saa 6 usiku. Bwana we, nikaanza kusikia usingizi. Ile nataka tu kwenda kulala, nikaanza kusikia mlango unagongwa. Nikasema he, Maureen kagairi tena anarudi ama? Nikaenda kufungua, nakutana na kaka Ivan, alafu kalewa. Nikasema kaka karibu. Akaniambia mnipishe bwana, unanikaribisha nyumbani kwenu hapa. Basi nikampisha. Akapita, akakaa kwenye sofa. Yupo tungi, yani kalewa mno. Sijui hata hapa kafikaje. Sasa mimi nilikuwa nimevaa nguo ya kulalia tu, tena nyepesi sana, inaonesha mpaka maungo yangu ya ndani. Si nijiamini niko mwenyewe. Akaniambia, kumbe ni mtoto mzuri eh. Basi mimi nikabaki kimya, nikajua tu huyu pombe zinampelekesha. Akasema mfunga mlango. Basi nikanyanyuka, nikafunga. Akasema Maureen yuko wapi? Nikasema ameenda kwenye discussion kwa wenzie huko, kesho ana mtihani. Ila akasema anarudi muda si mrefu. Basi nilimtetea pale shosti yangu. Si nimehongwa 100,000? Shapewa rushwa. Akasema hebu nifuate nikupe kazi huko chumbani. Nikasema sawa. Basi akanyanyuka kwa kupepesuka. Yaani hata anavyotembea unaweza dhani yani anaanguka muda si mrefu. Na mimi nikawa namfuata. Akaenda chumba ambacho ni chake kwa pale ndani, akakaa kitandani. Akaniambia njoo hapa kitandani. Njoo kae hapa, nataka tuongee kitu muhimu sana. Basi mimi nikasogea, akaniambia njoo kae hapa bwana, unaogopa nini? Hem sogea. Kwani una ugeni na mwanaume wewe? Basi nikastuka. Sababu ya maneno ambayo anaongea, afu mbaya zaidi sasa alikuwa kalewa. Nikasema huyu nikifanya masiara hapa ataninyandua huyu. Basi nikaanza kutoka. Akasema sasa unaenda wapi? Mimi sinataka kuongea nawe ama unanidharau sio? Nikasema hapana kaka, ila leo umelewa, wewe pumzika, tutaongea kesho. Akaambia wewe msogea hapa. Nikaona atanibaka huyu. Hapana. Nikaanza kutoka ndani kwa speed, yani hata mlango sijaufikia, akanidaka. Nikasema kaifa nini niache? Akasema wewe sikuachi. Nikasema kaka shida nini kwani? Akaambia wewe shida mwili wangu unahisi nahitaji kuwa na mwanamke. Sasa nimekosa wa tape yangu, ila hata wewe fresh tu, kwa leo utanifaa. Nikasema kaka hapana, hebu naomba basi uniache. Basi alianza kunivuta hapo sasa, anaforce kunivua nguo yangu ambayo nimevaa. Nika sasa naishikilia kweli kweli. Nilikuwa ninamfanyia shida. Nikasema kaka naomba usinifanyie hivyo. Akaniambia hivi, nini cha ajabu? Nitakupatia pesa, tulia bwana. Nikasema mimi sitaki pesa kaka, naomba niache tu. Hapo sasa nilikuwa naongea huku nalia. Nilikumbuka maneno ya bibi. Sasa leo Latifa mimi amenikuta. Lakini jamaa hakunielewa, akaanza kunichania nguo. Nijitahidi sana kujitetea. Da, wadada wa kazi. Nilishindwa. Alinibana mno. Basi ile kufosi-fosi ni nini? Kilichotokea msikilizaji. Sijajua kwa wadada wengine wa kazi ni yapi ambayo wanakutana nayo na wanashindwa kusema. Ama kuna lipi ambalo lilishakukuta na ukaona basi ngoja tu maisha yaendelee hamna namna. Lakini kwangu mimi kilichotokea basi tu. Msikilizaji, tukutane sehemu ya pili kufahamu kipi kikubwa ambacho kimetokea. Tunafahamu ya kwamba huyu binti bado inawezekana hata bado ni bikra, Hajawahi kufanya kitu chochote. Bibi kamsihi sana na akamwambia kama kutoka kuna shida yoyote, kama itatokea tatizo lolote, basi asisite kurudi nyumbani mara moja. Sasa kwa hali hii ambayo inatokea, ikitokea jamaa akamfanyia hiki kitu, itakuwaje? Je, Tiffah atarudi nyumbani ama kumbuke ndo anayetoa pesa za matumizi, ama ataamua tu kukubali na mambo mengine yaweze kuendelea tu? Tukutane sehemu ya pili kuweza kujua kama huyu Ivan aliweza kufanikiwa kumuingilia huyo Tiffah ama kipi ambacho kilitokea. Karibu with you till we meet again. Bye bye.